وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulihi salawatullahi wasalamuhu alayhi. الحديث الخامس والعشرون katika hadithi za al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu cha Al-Arbauna An-Nawawiya, hadithi ambayo inaelezea kuhusiana na wingi wa njia za khairi na fadhila za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Bayanu turuqi kathrati alkhair wa bayanu fadli aldhikri. Hadithi hii inaelezea mambo hayo. Yaqulu almuallifu rahimahullahu ta'ala an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala anna unasan min ashabi rasulillahi salawatullahi wasalamuhu alayhi qalu linnabii sallallahu alayhi wasallam ya rasulallah dhahaba ahlu ad-duthuri bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bifuduli amwalihim. Qala awlaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun inna bikulli tasbihatin sadaqa وكل تكبيرة صدقة وكل تحميدة صدقة وكل تهليلة صدقة وأمر بالمعروف صدقة ونهي عن المنكر صدقة وفي بضع أحدكم صدقة. قالوا يا رسول الله أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟ قال أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه وزر؟ فكذلك إذا وضعها في الحلال كان lahu ajrun. Rawahu Muslim. Hadithi hii ameipokea Abu Dharri kwa kusema hakika ya watu katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama walisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, manake wametupita watu ambao wameneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bil ujur, kwa ujira mkubwa sana. Manake watu wenye mali wao wametuzidi sisi kwa ujira kiasi kikubwa sana. Haulai sahaba, hawa ni masahaba wa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhim. Ahammahum hadha al-amru faja'u yashkuna ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, limewashughulisha hili jambo la wenzao mpaka wakaja wanapeleka malalamiko na mashtaka kwa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wanasema matajiri dhahaba, wametupita na wamebeba wao hawa ahlu dhuthuri, watu wenye maisha yao katika ulimwengu, Allah amewafungulia katika mali, bil ujuri, wamebeba wao ujira mkubwa sana kutokana na mali yao waliokuwa nayo. Yusalluna kama nusalli, masahaba wanatoa shakawa maelezo, wanasema kwamba wao wanasali kama sisi tunavyosali, wayasumuna kama nasumu, na wanafunga pia kama sisi tunavyofunga, faradhi na sunna wanafunga, lakini wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, lakini wao wametuzidi, wanatoa sadaka kutokana na ile ziada ya mali yao waliokuwa nayo, sisi hatuna ya Rasulallah. Mtume akawa shafahamu makusudio yake, makusudio ya masahaba. Mtume alikuwa anajua kwamba masahaba walikuwa na hirsi ya kufanya mambo ya kheri. Lidhalika shaka alfuqarau min ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hiyo mafukara walikuja kushtaki kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha fihi dalilun ala anna almuslim yanbaghi an yahrisa ala alkhair. Hapa kuna dalili kwamba Muislamu anatakiwa katika maisha yake awe na hirsi na pupa katika mambo ya khairi, wa an yandama idha lam yatamakkan min fi'li alkhair, na pia awe anasikitika kwa kule kutowezeshwa yeye kufanya khairi na kukosa kufanya khairi katika maisha yake. Mtume alipolijua hili akawaeleza masahaba ridwanullahi alaihim kwa kuwaambia, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, hivi Allah hakuwajalia nyinyi badala ya vitu ambavyo mtavifanya kuwa ni sadaka kwenu nyinyi? Awalaysa qad ja'ala Allahu lakum, hivi Allah hakuwapa nyinyi ma tasaddaqun, vitu ambavyo mnavitumia kuwa ni sehemu ya sadaka na mkapata ujira kama vile mmetoa na nyinyi mali zenu kama wenzenu. Mtume akaanza kuwabainishia kwa kuwaeleza, inna bikulli tasbihatin sadaqa, hakika kwa kila tasbihi moja mtu unaposema subhanallah, basi una ujira wa sadaka, unahesabika kama umeitoa mali yako. Wa kulli tahmidatin sadaqa, wa Likulli takbiratin sadaqa, unaposema Allahu akbar takbira, basi una sadaqa. Lakini unaposema alhamdulillah tahmid, basi pia unalipwa ujira wa sadaqa. Wa kulli tahlilatin sadaqa, na kusema la ilaha illa Allah pia unapata ujira wa sadaqa. Lakini wa amru bil ma'rufi sadaqa, kule kuamrisha mema pia ni sadaqa. Wa nahyun anil munkari sadaqa, na pia kuwakataza watu maovu pia ni sadaqa. Subhanallah. Yubayinu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kathrata turuq alkhair, Mtume anabainisha wingi wa njia za kheri kwa kusema kwamba unapofanya jambo fulani ni sadaqa na hili ni sadaqa. Lakini Mtume hakuishia hapo, alitaka kubainisha kwamba katika kila kitu ambacho mwanadamu anakimiliki basi kinaweza kumpatia sadaqa. Mtume akasema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, lakini katika utupu wa mmoja wenu alionao basi pia ni sadaqa. Qalu, masahaba wakastaajabu mno, wakasema ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, ayati ahaduna shahwatahu, mmoja wetu ayaendee matamanio yake, akidhi haja zake, wayakunu lahu fiha ajr, kisha baada ya kufanya hivyo iwe ana ujira yeye anaupata katika jambo lake hilo analolifanya. Istighrab min asahaba ridwanullahi alayhim, jambo linaonekana kuwa ni jambo lenye kushangaza na masahaba ridwanullahi alayhim, wakastaajabu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, muallimu hadhihi al-umma, mwalimu wa umma huu, akawajibu kwa kuambia araaitum, hivi mnaonaje, lau wadaaha fi haramin akana alayhi wizr, kama kiungo hiki alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala utupu wake atautumia kwa kuweka katika haramu, sehemu isiyostahiki, je, atapata madhambi? Waliulizwa swali hili, swali ambalo liko wazi. Bayana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume amebainisha. Saalahum an shay'in ma'ruf, amewauliza kitu ambacho kinafahamika, liajli an yuqarrira lahum hadha, ili awakaribishie lile analotaka kuwaeleza. Walidhalika qalu, masahaba wakasema naam ya Rasulullah, mmoja wetu ikiwa atazini atafanya maasi ya kupitia kiungo chake atapata dhambi. Annabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema fakadhalika idha wadaaha fil halal, hivyo hivyo atakapokiweka kiungo chake hicho katika kufanya halali, katika halali, kana lahu ajrun, basi atakuwa anapata yeye malipo na ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bayana lahu, Mtume amebainisha kaifa yujaru al-insan ala itiyanihi shahwa, vipi mwanadamu anapata ujira kwa kuziendea shahwa zake. Fi zawjatihi bilqiyasi ala man wadaaha fi haramin fakana alayhi wizr, kwa kule kutumia kiasi kwamba yule ambaye anaifanya jambo hili katika haramu kwa kuwa na dhambi, basi hata ukilifanya katika njia ya halali, basi kinyume chake unapata thawabu kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun. Kwa hiyo wadaa uqubatan ajila ala azina, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka adhabu ya haraka kwa yule ambaye anaifanya zina katika maisha yake. Fahadha alhadith fihi saatu fadli llahi subhanahu wa ta'ala wa taysiru llahi jalla wa ala alkhaira liibadihi. Katika hadithi hii kuna mafunzo ya upana wa fadla za Allah subhanahu wa ta'ala, na pia kuna wepesi ambao umewekwa wa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Wa annaka idha ajazta an infaqi almali fala ta'jaz an hadhihi alkhisal allati la tahtaju ila mal. Na hapa kuna mafunzo kwamba binadamu unapokuwa hukupewa wasaa na hukuruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na mali ukawa unatoa, basi usishindwe kufanya yale ambayo yatakayosimama badala ya mali, ukamsabih Allah subhanahu wa ta'ala, ukafanya adhkari, ikawa ni sehemu ya sadaka yako, wala tahtaju ila kulfa, haihitaji jambo gumu. Maanake unaposema subhanallah, basi yaktubu Allahu laka ajran sadaqatin kamila, Allah anakuandikia ujira wa sadaqa kwa ukamilifu wake. Wa fihi fadlu al-aghniya alladhina yatasaddaqun, na katika hadithi hii pia kuna ubora ambao unaonyeshwa juu ya matajiri. Matajiri nao pia wana nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanapoitumia mali yao vizuri, basi Allah huwapandisha daraja. Tunaona mpaka masahaba ambao hawakuruzukiwa uwezo wa mali wameona wivu katika nafsi zao na walitamani na wao wawe na mali. Kwa hiyo hapa tunaonyeshwa kwamba matajiri wana nafasi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala Pindi watakapoitumia ile mali aliyoruzuku Allah subhanahu wa ta'ala katika njia ya kheri. Wa fihi hirsu sahabati ala alkhair, na hapa tunajifunza pupa ya masahaba katika mambo ya kheri. Wa anna alinsana yanbaghi lahu an yandama ala ajzihi, na pia mwanadamu anatakiwa ajutwe na aone kwamba amepata hasara pindi anaposhindwa yeye kufanya mambo ya kheri. Fa idha nadima watamanna yulhaqu bi ahli alkhairi biniyatihi, mwanadamu anapokuwa anajuta kwamba amekosa kufanya kheri, basi kutokana na yale majuto yake anajumuishwa na kuwekwa katika watu wa kheri kwa ile nia yake aliyokuwa nayo. Wa fihi anna aladati ma'a niyati saliha tatahawalu ila ibadat, na hapa tumefunzwa mafunzo makubwa kwamba hizi ada, mambo yetu ya kawaida haya tunapoyafanya kwa wema na kuwa na nia nzuri, basi hubadilika na kuwa ibada. Kama fi wad'i rajuli shahwatahu, kama tulivyoona mtu kufanya na kukidhi yale matamanio yake ya nafsi yake. Hadhihi ada, hii ni ada. Lakini idha nawa biha ifafa nafsihi, mtu anaponuia kuihifadhi nafsi yake, wa ifafa zaujatihi, na anaponuia kumhifadhi mkewe, walkafa anil haram, na kujizuia kuyafanya haramu, sarat ibada, huwa ni ibada. Fayanbaghi lilinsani, basi anatakiwa mwanadamu an yuhsina niyatahu fi jamii umurihi, aifanye nia yake kuwa ni nzuri katika mambo yake yote, hata yujara alaiha, ili aweze kulipwa kutokana na nia yake. Wallahi, katika hadithi hii kuna mambo mengi ambayo tumejifunza, na tunatakiwa tusitosheke tu na mafunzo haya, bali tuyafanyie kazi na iwe ni misingi katika maisha yetu ya kuweza sisi kuweza kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini katika maisha yetu haya ya dunia. Wa bihadha naktafi wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.